Yanateremka chini. Halafu tatu, hakutakuwa na oksijeni wala upepo unaoweza kuuvuta ukawa hai. Itakuwepo ile carbon dioxide, hewa chafu iliyoharibika, nayo si nyingi, kwa sababu miti haitatikiswa na upepo. Kuishi kwa mtu kutakuwa kilio na kusaga meno. Katika siku zile zile hakutakuwa na chakula kwa miaka hiyo yote 7, wala maji. Maji yatakauka kwenye visima, mabawa, mito, maziwa. Halafu ya bahari yatakuwa kiganda na ni mekundu kama damu, yamejaa sumu, huwezi kuyanywa. Kwa hiyo utautafuta, mtu kama huyo atautafuta wokovu bila kupenda na hatauona. Atasukumwa kutafuta injili na hataiona. Atakimbia kwenda kula na kuabudu kanisani, atakuta hayupo anayehubiri. Utarudi nyumbani, hakuna kitu, wala chakula wala maji. Hakuna anayekukaribisha, hakuna maduka, hakuna masoko. Hutaona kuku wala mbuzi akitembea. Itakuwa ni wewe pekee. Hutajua baba, mama, watoto ambao umewazaa siku chache hizo baada ya Yesu kunyakuliwa wako wapi. Wale watoto wote wa katika maisha ya age ya full age ambao wamekuwa hawajasikiliza maneno ya mausia, wameuonja sasa ukubwa, ndio hawatasikia zaidi. Mzazi atakuwa peke yake, na wala hutauliza mume yuko wapi, na mke hatauliza, na mume hatauliza mke yuko wapi. Kila mtu atakuwa peke yake. Ndio maana Bwana akasema kutakuwa na kilio, halafu meno yatasagwa. Asema Bwana wa majeshi, kama utatulia pamoja nami, nikupe ushuhuda huu, baadaye nitajikalia, na halafu jioni nitanawa kwa Bwana. Tasema nimenawa Mungu, ushuhuda huu nilioutoa kwa watu wako. Angalia, maneno ya Mungu ni mazuri, yanaposemwa mtu anayapuuza, hayashiki, hayatii maanani. Akitoka pale alipokuwa anasikiliza kule hayatumii, anarudia hali yake ile aliyokuwa anakuja nayo kwenye mkutano. Kwa hiyo kubadilika kumekuwa hakuna. Wameona watu kama sugu tu kwenda kwenye mikutano au kanisani, wamezoea hivyo. Lakini neno la Mungu haizoelewi. Neno la Mungu ni moto ulao, mwisho litakuunguza. Sasa katika matukio ya miaka 3.5 ya kwanza tulisema juzi, kama unakumbuka, na kutakuwa ile miaka 3.5 ya kwanza ambayo shetani anamtafuta ni nani anayepiga kelele akihubiri, kwa sababu atakuwepo manabii hawa wawili wanahubiri habari zake Yesu atakayekuja baada ya miaka 7, na halafu wanawatahadharisha wasimsikilize huyu anayejiita Yesu. Huyu siye Yesu, ni mpinga Kristo. Kwa hiyo msije mkampokea akijidhihirisha siku zile. Yeye ataambiwa ya kwamba unapingwa na unadhalilishwa, unatukanwa. Wako watu ambao wanakuhubiria vibaya. Mpinga Kristo ambaye ni kijana jasiri, halafu ni mwanajeshi, halafu ni tajiri, ana mapesa. Wengine walijaribu kujaribia, walimwona kijana mmoja pale Jerusalem.
Wakampiga picha kwa mbali kama yadi 1000. Wanamtafuta anakimbia, wanamtafuta na akienda sehemu anajulishwa kuna watu wanakutafuta kukupiga picha, anaondoka anaenda sehemu hii. Kwa hiyo walifuatilia kwa focus nzuri. Walipoacha nafasi watu katika Jerusalem, wakapiga picha yake alikopokuwa anageuka tu. Wanamweleza huyo huenda anaweza kuwa ndiye ni tajiri, ana trillions pound, trillions 500,000, trillions pound 500,000 katika benki 50. Halafu ni msomi mno, psychology, administration, ana busara, mtulivu, ana utambuzi wa kumjua mtu. Hahitaji kuambiwa habari ya mtu kwamba huyu ni nani. Yuko pale. Sasa hivi ni kimya, hawasemi habari zake. Wanafikiri huyo anaweza kuwa mpinga Kristo. Hasa ukiwa huko nje Ulaya hasa, anajulikana sana yule kwamba ni huyo ndiye atakuwa. Afrika hajulikani, sababu hatuyatafuti sana yale. Wenzetu ni tofauti, labda kwa kuwa sisi ni Kushi. Ndio maana tunakuwa wafupi kwa kila wazo lolote likitokea, inabidi mpaka tuongozwe. Sasa yule atapata sapota wake ili akubalike anayoyasema, awe na nabii wake anayemtabilia, anaitwa nabii wa uongo. Ukisoma Ufunuo 13 yote imalize, utaona na namba zao. Kwa hiyo huyo nabii wanaandika kwamba anatoka Israeli kwenyewe na ni Myahudi kwa kabila la Dani. Na huyu mpinga Kristo anatoka Ulaya, asili yake katika taifa la Kirumi, Rumi, ambalo lilitawala nusu ya dunia, likawatawala na Wayahudi, na Yesu akazaliwa katika utawala wao. Mpinga Kristo atatokea humo. Unanisikiliza? Hawa wote watakwenda pamoja, na halafu watafuta huyo shahidi wa kwanza anayehubiri na wa pili, wanakwenda pamoja katika njia kuu ya Yerusalemu. Ile Yesu alipita kwa mitende akishangiliwa na watu wote kwamba ni Hosana mwana wa Daudi uliyebarikiwa. Njia hiyo imetengwa, wataitumia manabii wale. Nikwambie ilivyo, nilitaka kuiona sana hiyo njia kwa mara ya kwanza nilipofika hapo Jerusalem. Niliendea hiyo barabara, ina lami, lami yake ni ya tangu Warumi Yesu alipokuwepo, mpaka leo haibomoki, sababu Yesu aliikanyaga. Kila njia au mahali alipokanyaga Yesu au kupita, pako vile vile, hapajabadilika, na udongo ni ule ule, hauchukuliwi na mvua. Hayo ndio maajabu. Na miti au chochote alichokishika Yesu, mti ule bado unaishi mpaka leo, na lile jiwe bado pale pale lipo alilolikalia au alipopitia, labda akakaa akapumzika, bado hayo hayo, na udongo ule ule, halijaondolewa na soilation. Na hivyo sasa wale watakuwa kama na roho ya au ndio wenyewe Eliya na Musa waliotokea kwenye mlima ule pamoja na Yesu Kristo, ama Eliya na Enoko ambao wote hawakufa, walinyakuliwa tu ili waje wafe nao kama wengine walivyokufa. Kati ya hao si kitu sana tungefuatilia sana kusoma kwenye kamsi za Biblia, haitasaidia. Hao ndio watahubiri habari na kuwaonya watu wajilinde na huyo mdanganyifu. Miaka 3.5 ya kwanza hata waona.
Lakini baada ya miaka 3 tu na nusu watafunuliwa. Atawakuta wanatembea katika hilo barabara, atawakamata, atashika shingo, ataminya kidogo tu chini na mwingine chini. Ana uwezo saa hiyo. Watalala hapo siku 3 wakishangilia wale wanadamu pale Yerusalemu kwamba wamefanya vizuri, wanatushuhudia sisi wenye dhambi. Na Mungu hataruhusu wazikwe, maiti zao zitaachwa hivyo hivyo siku 3. Watapiga vigelegele Yerusalemu. Baada ya ile siku ya 3, kama Mungu kuwakusanya wanadamu, wakifikiri labda wameoza, wakakusanyika watu wengi kuangalia ni nini, kwa nini hawazikwi. Walistukia wanainuka wanakaa, walistukia tetemeko, watasikia wanainuka kwa miguu wanatembea, watastukia wananyanyuliwa pole pole, wanakwenda juu, wanawaona kwa macho yao, ndipo wataporomoka chini kuabudu. Tetemeko kuu litatokea, na sehemu kubwa ya kama 10% ya Jerusalem nyumba zake zitaanguka na watu 7,000 wataangamia. Kama patakuwa na redio ingetangaza watu 7,000 wamekufa kwa tetemeko hilo, lakini hakutakuwa na redio, ila yeye atakuwa akihubiri mpinga Kristo, sauti yake inakwenda dunia nzima, maana ataanza kupita hapa angani kama umeme. Katika miaka 3.5 ya mwanzo ikiisha, joka au shetani atajivua uwezo wake alivyotesa dunia, atampa huyo mtu. Shetani atatulia pembeni. Antikristo atatenda kama shetani anavyotenda, atajivuna, atamtukana Mungu. Ataanza sasa kusema hawa Wayahudi waangamizwe wote, na halafu atatangaza vita na kila kiitwacho Myahudi akionekana auawe, na hata kiasi cha mifupa yake kuchomwa moto. Na vita hivyo vitakuwa vikali. Wayahudi Mungu ataruhusu wadhoofishwe. Hizi nguvu zao za vita zitakoma, hazitakuwepo tena. Unanisikiliza? Yaani nayasema yale utayaona, kwa sababu huingii mbinguni. Utawaachia wanaokwenda, kwa sababu huenda unasindikiza. Huenda wewe ni msindikizaji tu. Mfano unawaambia nenda stendi, utakuta watu tele. Station watu tele. Utafikiri ni nini? Ni kanisani watu tele. Wote wanaimba, wote. Wote wako kwenye station, wote wako kwenye stand ya basi. Lakini kumbe wengine wamekuja kusindikiza wanaosafiri, wengine wanarudi zao. Ndivyo ilivyo makanisani leo. Si wote wanaoabudu, si wote wanaosema ninaenda mbinguni kwa sababu mimi Mkristo. Hapana, ni wale ambao nawasindikiza, wageni wa Kristo. Safari inaenda na watu wachache, waliobaki wamejaa stendi. Hii ni njia ya mbinguni, ni tofauti na jinsi hata tunavyoweza kuhubiri, kwa sababu injili zetu mara kwa mara tunaweza tukajivuna, ukafika kwa watu ukaanza kupekua Bible dictionaries, kaleta Bible hii ya Bible ya zamani, hii Bible ya miaka ile, comments, unatazama, unahubiri deep ili uonekane ni mwalimu au unajua. Wale hawakuelewi, haitoshi. We sema injili rahisi, Yesu ni Mwokozi, hapendi dhambi, basi. Na uache dhambi, uache kutembea na wenye dhambi, jitenge na marafiki zako ambao ni walevi, ni wahuni, ni wezi. Vunja urafiki, hata akiwa na pesa kama nini. Wenda zinatoka pesa hizo kuzimu, si za halali hizo. Jiondokee, okoa maisha yako sasa.
Acha ya urafiki, vunja vunja, baki pekee. Yesu amesema ndiye rafiki. Haleluya! Hello. Can you hear me? Yesu ni rafiki. Urafiki wa wengine sijui huyu ni rafiki yangu, tumekuwa kama ndugu, inakusaidia nini? Ni mwenye dhambi tu. Wenda unaweza kufuata njia zake mpaka mwisho ukamfundisha rafiki yako, wewe mwanamke, mimi namchapa makofi tu, hawezi kunichezea mimi. Nasikia rafiki yangu, wewe mwache. Kwa hiyo unaenda nyumbani unaanza kaneno kadogo tu, mama wewe najua unanijua, papa. Wewe umeanzaje kufanya hivi mke? Mke fuso. Wewe mtu wa Mungu hapigi mke toka mwanzo mpaka mwisho, hata kama anakutukana anakutemea mate. Hey, linaweza kuwa jaribu lako wewe. Mke anaweza kuwa jaribu lako ili ushinde kumpata Mungu. Mume anaweza kuwa jaribu lako ili ushinde kumpata Mungu. Jilinde, simamia upande wako sawa sawa na yeye wake, kila mmoja, kwa sababu siku ile mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Hasa wanaopiga piga ngumi wake zao au waume, msitumainie kumwona Mungu. Usitumainie. Tangia leo kwa jina la Yesu na kuapisha, usipige mke. 1 2. Hallelujah. Kweli unaweza kuanza hivi, mimi sijajaribu mimi kwanza naweza kutetemeka alafu nakufa ganzi mkono. Wengine wanaona ndio kivumbi sasa. Nenda kwa mume mwenzio litakurusha magumi. Kajali uli mwanamume pale basi. Kama wewe kweli hasira yote itayoishia kwa mke itaishia kwako wewe mwenyewe, unazilai hapo hapo. Lakini unamuonea mama, hana nguvu, hana uwe. Yeye ana nguvu kusema tu. Kwa kusema yeye ni shujaa mara ngapi sijui hutamweza ngo. Lakini kwa maguvu hayumo mwenzio. Sauti ndio kinga yake na yeye. Nafahamu. Na wewe kinga yako ngumi, nguvu. Shetani anasema kila mmoja wake sasa. Haya wewe anza kelele, haya wewe anza ngumi. Ni nani mnayemsikia? Huyu shetani anayeshawishi hasira nyumbani au ni Kristo anayeshawishi kuachilia nyumbani? Sababu akikuona wewe hujali anapokuambia hivi, baba fulani nasema hunisikii. Wewe endelea kuchambua karanga tu na kula. Jamani, hivi unanidharau? Unanidharau ete kwa kuwa mimi mwanamke? Halafu inuka, chukua gazeti soma. Baadaye sema, hebu ngoja nilale kidogo. Mimi nakwambia, Mimi nakwambia, niambie kama mimi mke wako au la. Nasema umesema vyema wewe ni mke wangu. Sasa kwa nini nisikii? Ninakusikiliza, si sauti naisikia. Mwisho katafanya. Mwisho kanatoka pale. Kata kwenda jikoni kule, hata kama kamesoma kana degree 55. Mke ni mke tu. Usimcheze. Ni mtoto wa kike wa Mungu. Hata asome ana degree hizo, lakini sehemu yake ya kama mwanamke ni ile ile, haibadiliki. Ni sawa na mtu ambaye hajasoma. Soma fuso. Hula bandala bahuka kashabakata. Nitafurahi nikiona uso wako kule. Nyie ni wana injili wote. Wengi wenu mmeona tangu imeanza injili hapa nchini. Ni mashahidi kamili. Usimpige mke wako tena. Itakuwa unajipiga mwenyewe.
Usimdhalau mume wako tena, utakuwa umejidhalau mwenyewe. Kila mmoja asimame kama alivyopewa umbo lake. Akiishi vema atalipwa taji juu. Napenda niruhusu nirudi huku sehemu ya miaka mitatu ya pili. Hapo ndipo jua litakuwa kali, centigrade zitakazowasha anga, kwa sababu siku zile hakutakuwa na mawingu haya. Mawingu yatafagiliwa mpaka anga ambazo hakuna kufahamu, mweusi mweusi, ili kubadilisha chote kinachoonekana duniani na kubadilisha hali ya hewa yote, ingawa hakutakuwa na hewa, yani mtazamo. Kila kitu ni kulia. Wataikumbuka Injili ilivyokuwa inalia mbele yao na wanaiona kama kawaida. Watalia, watachoka, wataingia kanisani, watapiga magoti. Akishika fomu hivi, kumbe ni unga. Basi anabaki kupiga magoti hivyo hivyo, kilio tayari. Utaomboleza mwenyewe umo kanisani, maana Bwana asema hivi. Unapenda niseme? Unapenda nikwambie? Anasema hivi, siku zile nao wasiolia leo kwa kumlilia Bwana watalia zamu yao. Nao waliokuwa wakilia kwa ajili ya Bwana wao watakuwa paradiso, wanafutwa machozi. Unalijua hilo andiko na Mungu alivyosema hii? Kwa hiyo unapomuita Moses Kulola yule mliaji, unafanya vizuri. Moses wako akina Moses Kulola wengi ni yupi? Sema yule mliaji anayelia. Hiyo ndio dini yangu kama ya Yesu. Yesu ni mliaji. Wewe hulii na hali unaitwa umeokoka au Mkristo. Yeye ni Kristo mliaji. Yeye ni Kristo mliaji, wewe ni Mkristo usiyelia. Wewe huabudu kimya kimya tu. Tuinuke. Inama. Mzee wa kanisa fulani aombe. Bwana Mungu, tusikilize sisi waovu. Kumbe unajijua wewe ni mwovu. Wenye dhambi tusamehe, wabariki watu wako. Lakini jana usiku alimtukana mama mpaka asubuhi. Na haachi pesa nyumbani, anaacha shilingi 100. Anaacha shilingi 1000 mfukoni akale hoteli. Anarudi nyumbani kudai chakula. Mama akisema uliacha 100 hata tumeshinda njaa. Wewe ni mwanamke, huna akili za kufanya fanya maarifa kidogo. Maarifa gani? Sijui. Huwezi kuuza nyanya, wengine wanauza. Hilo ni kosa. Acha fedha yote kwa mkeo. Fanya kazi, ilete nyumbani na watoto. Kama huu mtu wa Mungu. Ikiwezekana usiguse hoteli. Acha kugusa hoteli mwanamume. Acha kugusa hoteli. Gusa hoteli na mkeo na watoto. Mwende hoteli pamoja. Leo twende hoteli. Mnakwenda, sio peke yako. Kama u mtu wa kweli, ninakupa njia ya mbinguni. Ikiwa njia ya mbinguni nafikiri labda ni kuamini tu na kusema nimeokoka, bado nitakwambia namna hukumu zitakavyotokea siku ile, ndipo utajuta. Utasema Yesu angekuja nisingeliweza kuokoka na hukumu ya Mungu. Maisha yatakuwa magumu, maana watu watatamani kula. Tae nous. Ukizijumlishia kwa hesabu hiyo utapata 666. Hizo lazima uwe nazo kwenye uso na hata kwenye mkono wa kulia, kwenye bega, sehemu ya bega, kwenye mfupa, sio kwenye nyama na ngozi. Hawaioni. Bila namba hiyo huli hunywi, maana utaona maiti iliyovunda pale. Funza wanatoka tu wanaanguka wenyewe, na wewe unajitupia pale kuweka mdomo. Maiti iliyooza ni kama imeiva.
Kabla hujainua mdomo, funza ameshakukutaka. Ulimi unakufa ganzi na kinywa chote unabakiza mate pale mazito. Hakuna kukusanya shavu namna hivi ili uume, utabaki hivi hivi tu, polio ya mdomo. Unaondoka pale, hujui funza wamepanda kwenda kwenye masikio, kwenda huku, hujui kumbe wamepanda wakati unaingiza pale kula nyama ile. Ole wako, yasubiri hayo na ni yako, utayapata. Huu ustaarabu wote hautakuwepo siku zile. Ndipo utajua Mungu ni pekee, si binadamu. No. Haleluya. Mate yatakuwa mengi mdomoni, nayo mate nikwambie yatakavyokuwa. Unapenda kusikia? Yatakuwa mengi, halafu yako kama nta, hayaachani. Yakitoka yanatoka tu yote, hayatoki. Ukitaka yasiendelee kutoka, yavute yote, yataingia ndani. Hayo hayo hayamezeki. Kazi yako kuyatafuna, kuyatafuna hayo hayo. Useme kama utakuwa na sura hii, hutakuwa na sura hii. Ndipo utajua mimi ni udongo, na kwenye udongo ninarudi. Mtu hana chochote, ni nyama tu na mifupa. Kama asingepewa moyo wa ufahamu, amesema Mungu, amesema hivyo, nitamwangamiza binadamu, maana yeye pia ni mnyama. Tufanye tuwe tofauti na mnyama mwingine. Haleluya. Wanyama wana nafsi mbili tu, moyo na mwili basi. Binadamu ana roho, moyo na mwili. Yaani moyo ni uzima basi. Sasa ni kwenda hivi. Mchana itakuwa heri kwa ajili ya jua kama moto. Inasemekana centigrades tunatangaziwa siku zote ni 33 Dar es Salaam. Ndio wakati wa jua kali, 34 hadi huwezi kutembea ovyo. Tumekuta huko Amerika joto hakuna, huku kwetu alipo joto kama California, Atlanta, huko Texas, San Francisco, hakuna huku joto kama huko. Watu kule si rahisi wakute wana shati na suruali, isipokuwa fulana na kabutula, mke au mume. Bas, iwe mjini iwe wapi, supermarkets, kabutula, fulana, bas. Hata hivyo mwili unasota maji ili ukapumzike kwenye ubaridi, au sivyo utastukia damu inapasuka tu puani twa. So wakati tuko tuliacha tukaenda pengine, tukaenda Georgia, tuliacha Texas watu 7 wamekufa kwa ajili ya moto wa jua. Sasa kumbuka, wewe hujaliona jua hilo, wala halitakuonja kama utabaki hapa hapa Dar es Salaam. Siku zile hili jua litasogezwa na upeo wa jua wa dunia. Hili jua lina moto, ni moto unaojikusanya, umeamuliwa kuwa pamoja. Hili ndilo jua, ni moto ambao ukali wake ni wa kutisha. Wataalamu wanasema labda nguvu za joto ni milioni 98 jua centigrades, nyuzi zake milioni 98. Sasa hilo litasogezwa na dunia ili kuwafundisha watu waliobaki walie wakose nani atakayewasaidia. Na kifo hakiji kirahisi, maana kifo kitainama mbele ya Mungu, kitazuiliwa kumfanya mtu aende kaburini mpaka asipotimiza hayo ambayo ni namba, mpaka mwisho, ile miaka 3.5 ya mwisho, ndipo kukatwa katwa. Ukisema unampenda huyo Yesu aliye nasema alihubiriwa na walokole, ukisema mimi ni huyo huyo, Unaondolewa sehemu labda kiganja au labda mpaka kwenye kiwiko hapa, unatembea na igugu hivyo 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 hivyo. Labda mwaka mmoja unakatwa mkono wa paka begani, linamuonyolewa hapa, zitakuwa zinatoka funza weupe, utatamani kuwa uwangoje watoke ule, lakini akitoka ukitaka kuwatupia hapa polio, hutaruhusiwa kula chochote hata kama unakishika mkononi. Mwili umeoza wenyewe, maumivu hakuna mfano. Labda miaka miwili mikono yote huna, unatembea tu gugu hivyo hivyo, miguu tu, lakini hakuna mikono wala hakuna nini, kufa hakuna, kilio na kusaga meno. Huwezi kusema niende hospitali, hazipo. Maisha yako ukiweza leo mrudie Mungu kikamilifu, acha hii kujua uliko nako. Hai, nisikilize. Mateso mazito, labda mguu kisigino hakipo, paa kwenye goti, miezi mitatu inakatwa kwenye kiuno, unaenda na mguu mmoja kutwa nzima unafanya hivi, unakimbia usikojua. Iko roho ya kukwambia kimbia, kuna utisho, kifanya hivi kama majitu yanakuja, unatimuka mbio, tizama hakuna, unakwenda na mguu mmoja, huwezi kuingia nyumbani, maana Bwana asema mtazijenga nyumba hamtazikalia, hamtaingia ndani yake siku zile. Maana ukiingia mwili unatoa mafuta na chacha chacha chacha, kama unakaangwa, unatoka ndani, unakimbia kwenda nje afadhali. Halafu japo mateso ya joto nje, lakini usiku hakuna cha baridi, ndio itakuwa joto kubwa kali kuliko mchana. Ole wao! Mimi nimeokoka na ninaenda kwa Yesu. Kuokoka maana yake ni kuokoka na jehanamu, kuokoka na hukumu ya Mungu. Ndio maana ya kuokoka, sio kutokunywa pombe. Kuokoka maana yake sihukumiwi, situpwi jehanamu. Uwe na hakika, uwe na uhakikisho, nimeokoka na hasira ya Mungu ya kutupwa motoni. Ndipo hapo unakaa unasema Yesu ananikuta hapa. Bila kuwa na hakika hiyo unasumbuka. Kuabudu na kwenda kanisani ni bure, unajaza kanisa, unatuletea sadaka, tuna meza, unatupa tu kwenda jehanamu. Mungu hahongwi, hahongwi, humhongi Mungu kwamba nitoe masadaka mengi anisamee dhambi. Never. Mungu hahongwi kama binadamu. Toa sadaka kwa wingi ukijua ninajenga nyumba ile nitakayoikuta juu. Maana kila mtu atakaa kwenye nyumba yake sawa na alivyotoa duniani. Ukiwa na hakika naenda kwa Mungu, toa sana ukute nyumba ya dhahabu. Ile roho ikemee mwenyewe. Waliobahiri wanajijua wenyewe, na hiyo ndio roho inakushuhudia imo ndani. We mwenyewe ni mchungu kumpa Mungu wingi wa fedha yako au mali, lakini kwa binti aliye mzuri au mwanamume aliye mzuri unavitoa tena kwa haraka. Lakini kwa suruali nzuri au gauni nzuri la shilingi 20,000 kama hivyo, sijui gharama yao, unatoa haraka dukani. Viatu vizuri vizuri labda 10,000, 12, 15, 20, unatoa haraka. Lakini kwa Mungu ni maskini kule, mpaka upigane na moyo wa kutoa. Toa, hii inatosha. Basi kule juu vile vile umefungiwa ufalme. Hili neno ndio lisemalo, lisome likushuhudie lenyewe. Kasoni hujui kulisoma. Haleluya. Itakuwa dhiki, alafu maumbano ya vita vitaanza. Leo nilikuwa nikisikiliza radio inasema NATO, ilikuwa inasema yule secretary wa NATO alikuwa anasema nimekuja hapa Urusi Kuja kuiambia Urusi iwe rafiki wa NATO, kwa sababu tunajua Urusi ni taifa lenye nguvu duniani, lenye nuclear zile ambazo Ulaya yote haina. Kwa hiyo inabidi Urusi ungane na NATO kusambaratisha utolerance. Unaona, magharibi kwenyewe ambako mpinga Kristo atalitumia jeshi la Ulaya, inakiri Urusi ina nuclear na ni taifa kuu. Miaka iliyopita walisema imesambaratika. Never. Urusi imo humu kwenye Biblia, imetabiriwa ni taifa kuu la kaskazini litakaloanza vita, nayo vita hiyo vitakavyotokea kwa mataifa mane, dunia itakatwa katika sehemu nne. Ndipo vita vile vigeuzwe jina, sio vita vikuu vya tatu, maana vya tatu havijatokea. Watu wanafikiri vita imeanza, huenda itakuwa ya tatu. Hamna. Vita ya tatu itaitwa Harmagedon War, sio Gulf War tena. Harmagedon War itakuwa vita haitaruhusu hata unga uuzwe. Utatafuta sukari huioni. Wale watakaoachwa, kama ukiwa bado Mkristo, fahamu unabaki hapa hapa. Kule hawaendi wa Kristo, kule hawaendi wa Kristo, hawaendi kwa Mungu. Kule wanaenda waliokombolewa tu. Hata wakiitwa Wakristo, Ukristo unawakaa vizuri kama koti, unawakaa vizuri kama gauni. Nasema kama umepimwa nalo limemkaa. Aliyeokoka kiitwa Mkristo ana boast himself, yes, I'm a Christian. Haleluya. Lakini unabugia mabia, unabugia yote yote tu, mabege nini. Hata kama hubugii, unaambiwa niletee bia kwenye friji, unaileta, unampa. Ole wako. Biblia inasema ole wao wawapao watu wengine vileo, ole wao. Uyasomi maandiko hayo? Tazama neno ni hilo, lichukue ili likubadilishe, likufungue giza lililomo ndani. Katika Ukristo unavyohubiriwa huko unakotoka, hiyo ni kwa ajili ya lile kundi la kanisa hilo. Lazima nihubiri kitu kizuri kiwabariki, amani, amani. Wakristo wote mtaingia mbinguni, ili ushirikiano huu wa ushirika mtakatifu mnaingia. Maneno very soft, kwa sababu ili akiulizwa aseme nina Wakristo 100, 500, 10,000, ili aboast kwa ajili ya kuwa na Wakristo, anajua kwamba ninakula pale na kunywa. Kule Marekani ni hivyo hivyo, wanashindana kupata watu wengi, alafu wana boast themselves, wanakuja katika TV pale wanasema I'm a rich, I'm a bishop, I'm a rich man, I have 7,000 people in my church, so I'm a millionaire. Sometimes you can call me a bishop who is a millionaire. Nasema tu, sina shida ya namna hiyo, sina shida. Kwa hiyo mtu huyu akikuhubiri unamwamini, na kule huwezi kusimama mbele bila kuwa tajiri, au huwezi kugombea kitu kuwa kiongozi bila kuwa tajiri. Huko tofauti na Ulaya tena. Haleluya. Hivyo wana Injili, tuna wakati huo mfupi unaokuja mbele yetu. Sasa wamama, mwende mnatembelea tumbo, msiende mmesimamisha uso. Mmetoka kwenye mkutano bila aibu. Inama, mwatazame wale wanakwenda. Haleluya. Ni aibu kutoka mbele ya Mungu namna hii. Unajuaje unakokwenda? Mimi nina hofu, nina woga, hata liwe giza niko mbele ya Mungu, maana najua Mungu ni mkuu. Haleluya. Hasa siku hizi za mwisho watu wanapenda wapendwe na Mungu. Haleluya. Tunahubiri wengine injili ya mwisho, hamtusikii. Tunamaliza.
Tunatoa neno lote, hatubakizi. Haleluya, hatubakizi. Kila mmoja ajipe max mwenyewe ili apate kushinda. Kujipa max ni kujibu sawa. Siku zile kilio, watoto wakizaliwa bahati mbaya katika siku za kwanza ni chakula cha wazazi. Watamtokosa mtoto kwenye moto na mchuzi bila nyumba ya pili kujua. Ni hilo tu, maana hakutakuwa na majani ya kula, badala yake watazoa huu udongo. Anashindilia, atakula udongo mtu, analeta mti, anaingiza, anafungua mdomo, anakoroga ule udongo, hata kama umejaa mpaka tumboni, anaweka tu kwa ajili ya ile njaa. Ni njaa ulio nayo, ukipata njaa sana, weka mara 7 namba ya Mungu. Ndio njaa itakayowapata watu duniani. Ya nini ning'ang'anie dhambi? Ya nini ning'ang'anie kutookoka? Ya nini? Itanisaidia nini? Maana kuonyae katika Bwana ni ndugu yako, anayekuacha katika kupotea ni adui yako. Siku ile utamlaani. Haleluya! Baada ya wakati ule ndipo mpingamizi huyu aliyekuwa anazifanya ishara za ajabu atafanya ishara, atasema dunia pasuka. Inapasuka. Ule moto ulioko huku unaoleteleza tetemeko ambao unatoa kwenye kama volcano utalipuka vuvuvu na sujudu. Kweli huyu ndiye Yesu yule. Anaamua tu pawe baridi pale, panakuwa na baridi pale pale. Panda muhindi, anapanda muhindi unaota. Katika nusu saa anavunja muhindi, anaambiwa ule kwa kuna manamba. Watasema huyu ndiye Kristo. Wataabudu.